Mazingira ya kule kuzimu.
Eh, nishazoea.
Sasa ngoja, ulipokuja baadaye kufunuliwa kwamba ukamgundua huyu ni nyoka, hukuwa unaogopa na hukujua kabisa huyu ni shetani, uliendelea kuhisi kwamba ni malaika.
Siku ya kwanza alivyojionyesha, alianza kwanza kujionyesha kipindi ananipa kale kitabu.
Kale kitabu ya ndio ulipomjuaga kwamba huyu ni joka, kwa sababu alikuja kama joka.
Eh, ndipo kuja joka. Eh, na sasa
Sasa tangia pale hukujua kwamba huyu ni shetani.
akawa amejibadilisha sasa, ananiambiaje? Mimi ni malaika, nimeumbwa hivi hivi.
Sawa, kwamba hilo ni umbo lake.
Eh, nimeumbwa hivi. Eh, ni umbile langu na mimi ni kusaidia watu. Mimi malaika mzuri mwema. Sema haya. Kana mzoea sasa, nikawa namzoea sasa kulingana. Nikasema sasa
Kwamba ni malaika mzuri mwema amekuja kusaidia watu.
mpaka kuna siku nishawahi kumuulizaje? Sasa malaika mwema, mbona ili haya maumbile ya kujibadilisha mtu nini? Mbona hata kwenye movie mpaka tunayaona anarusha haya mamovie akasemeje? Tena akacheka semaje? Hao ni mafunzo tunayatoa kwa binadamu.
Wanawafundisha binadamu.
Sasa mnawafundishaje mtu kubadilika kuwa nyoka? Semeje? Tunabadilika hivyo ili binadamu afanye wazoea, sije tukatokea siku moja akatuogopa, si malaika wema.
Malaika wema.
Sema haya.
Sawa. Ndio mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia chaneli yetu, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Ndio hicho ambacho tulikuwa tunaambiwa kwenye imani za Kiislamu kwamba yapo majini mema na mabaya, na majini yanakuja kujitambulisha kwa sura ya wema, ili ukishaingia kwenye agano huo umepotea kuzimu. Sasa hii ni historia ya familia nzima. Hapa tu ni kipande tu cha binti, na mtafuatilia huko baadaye, tukipata nafasi tutaendelea kuzungumza agano hili lilianzia wapi na chimbuko zima lilikuwaje mpaka familia nzima ikaingia kwenye changamoto namna hii. Lakini kwa neema ya Mungu ameweza kuwatoa, na hata sasa binti unavyoongea naye hapa ufahamu wake umerudi, na hapa anazungumzia baada ya mwezi mzima pia kupotea. Alipotea kabisa na akawa amepelekwa kuzimu, na hiyo nyumba anayoisema yalisema mapepo yakasema kwamba kule ni kuzimu, na ile familia alikuwa anaishi ilikuwa ni kuzimu chini ya bahari ambayo ni bahari ya saba, na alikuwa akienda mara kwa mara. Sasa ulipoenda hiyo siku ya Jumamosi ikawaje?
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu
Ngoja. Kwa huyo nabii akaja kwa ajili ya kutafuta maji ya upako tu.
Eh.
Anatafuta maji ya upako kuzimu kwa Lucifer.
Eh, yeah, man. Eh.
Ukiwa wewe sasa pale ni malkia. Ila hayo maji
Ni mikojo yake ya huyo nyoka.
mikojo ya nani? Anakojoa yule joka afu ndo yanakuwa maji ya upako.
Yaani ule mkia. Yaani kule mwisho wa mkia kabisa. Sasa yule alipoomba yule maji ya upako, likabadilika likawa ni mkia, afu ule mkia ukawa unajikunja ili usogee.
Ukaja ili uje karibu.
Eh, usogee.
Sawa?
Alikuwa na kopo kubwa.
Kopo kubwa.
Yaani sio haya manini madani manini haya
Madasani.
haya tunaona amna yale makubwa yake sasa unabebea hapo ni baskeli hivi.
Madume lita 5. Lita 20. Ndio amekuja nayo kutoka duniani. Sawa.
Kaja akaingiza mle mkia wake
Linakojoa.
likawa limesimama tu.
Linakojoa. Mkojo unaingia. Sawa.
Likajaa.
Likajaa.
Likajaa mkia ukatoka kwa binadamu wa kawaida tena.
Akarudi kuwa binadamu pale mlipokaa.
Eh. Kaambiwa nenda umemaliza.
Akapewa room lile.
Eh.
Lakini sasa wanapopewa vile vitu hawapewi na masharti mengine, labda kafara.
Wanapewa. Wanapewa. Yule wa mara ya kwanza yeye. Yule wa mara ya kwanza aliambiwa awe na chumba binafsi. Ambapo anaingia yeye mwenyewe tu.
Chumba binafsi. Sawa.
Yule wa mikojo aliambiwaje? Ile
Kile chumba binafsi kinakuwa ni chumba maalum. Maana kuna mambo atakuwa anayafanya mle.
anaambiwa hadi masaa ya kuingia.
Sawa.
Ya yule wa nani aliyeomba sijui nguvu za kuonyesha watu. Aliambiwa anaingia Ijumaa tu, tena ikifika saa 6 kamili.
Mchana.
Akichelewa asiingie, asubiri Ijumaa inayofuata.
Inafuata wiki ijayo.
Akichelewa hata wiki mbili, anakuwa amevunja masharti, anakufa yeye.
Yeye ndo anakufa akiacha kuingia kwenye kile chumba. Anakuwa anaingia kufanya nini?
Anakuwa anaingia tu na ndo akiingia mle juu ndo na sijui sasa anaingia kufanyaje.
Sawa. Ila amepewa tu masharti kwenye kile chumba awe anaingia kila Ijumaa.
Wanakuwa wanapewa na nyumba, sio nyumba zao.
Yaani wanapewa tuna nyumba yenyewe ndio anawapa nyumba, utajiri, gari, nini.
Nyumba ya kuzimu na ishara na miujiza. Okay. Kwa hiyo huyu wadumu
Yeye Aduma aliambiwa Aduma alikosa yeye mwenyewe tu.
mafuta maji ya upako eh?
Yeye mwenyewe ndio ananyunyuzia. Yeye mwenyewe anamimina ila na hilo dumu liko kwenye chumba chake.
Linakaa kwenye chumba maalum.
Au analifunga kitambaa chekundu.
Lile dumu.
Akimaliza anafunga kitambaa chekundu.
Lile dumu. Na yale maji hayaishi.
Hayaishi. Yaani yakitaka kuisha yanajaa.
Yanajijaza.
Yanajaa yenyewe.
Maana yake Lucifer anajaza. Kwa hiyo yale maji ndio yanakuwa upako. Na yeye ndio awe anawanyunyuzia wale wagonjwa. Kwa hiyo akimgusa tu tone la maji, hata kama mfano ana watu wengi hapa anawaombea, akimwaga yale maji yakimgusa tu
Akimwaga hivi, akimgusa tu hata kama una pepo unadondoka.
lazima udondoke.
Lazima udondoke na upige kelele.
Ndio ile unakuta watu wako 200 kwenye mkutano. Wako watu 200 kwenye mkutano. Mpenzi mtazamaji, watu wako 200 kwenye mkutano, alafu nashangaa nabii anasema pokea. Hiyo nguvu ni kila siku naisemaga, inaitwa power, wanaitoa kuzimu. Anasema pokea, watu wote 200 mnaanguka. Sasa ukijiuliza wote wana mapepo kwamba watu wanaokuja kuombewa pale wote wana mapepo, watu 200 wote wana mapepo au watu 800, 400 wako pale mbele, akielekeza mkono hivi watu wote wanaanguka, akielekeza hivi watu wanaanguka. Maana yake ni nguvu, power, spiritual power kutoka kuzimu. Na hayo maji wakimwagiwa watu wanarukaruka, anaanguka hata kama hana mapepo. Alafu anasema ni nguvu ya Mungu.
Anadondoka.
Hebu tuendelee.
Akatoka, wakaja sasa wanaotafuta utajiri.
Wa kawaida tu, wenyewe sio watumishi wa Mungu.
Walikuwa hiyo siku walikuwa wawili tu. Wakaja wanaotafuta utajiri.
Hawapewi masharti hao wengine ya kutoa kafara wala nini.
Hamna hao kupewa masharti. Ni hayo hayo tu niliyowaambia.
Ni hayo hapo. Maana yake hao ni aina yake, lakini kuna wengine manabii wanapewa masharti, toa kafara, unaua watu.
Wakaja Nao bado hatujafikia siku. Akaja huyo kuna mbaba hivi akaja akaomba, mimi nataka nyumba,
Imefika dakika 5 na unasema.
mimi nataka nyumba, nataka gari, nataka mke mzuri, nataka watoto wawili tu, na wa kike na wa kiume, alafu niwe na duka kubwa.
Wawili tu basi. Sawa.
Nikacheka nikamwambia umevipata. Yaani ukitoka tu hapo ukielekea kushoto kuna nyumba yako. Tena ukiiona tu wewe mwenyewe na nyumba ikikuona, geti najifungua, hiyo ndo ya kwako. Ila sheti yake mtoe mama yako. Sema haya.
Amtoe mama yake kafara. Sawa.
Kasema nikaunyoosha.
Mkono wako.
Niliponyoosha katokea kisu.
Katokea kisu.
Likamuuliza mama yako yukoje, mweupe mweusi? Sio mweusi sana, sio mweupe sana. Nifanya video.
Ikaja kama TV pale.
Dunia nzima sasa na watu wanaenda fasta fasta.
Wanaonekana. Dunia nzima mnaiona. Kwenye TV.
Wanaenda fasta fasta, ghafla ti. Kalikuwa kama kalama kekundu kanamtafuta.
Kana msearch mama yake alipo.
Ghafla akasimama. Aliposimama mama yake alikuwa shambani. Alikuwa anapalilia viazi.
Alikuwa anapalilia viazi duniani.
Nikachukua kisu. Nikaacha kisu nimekishikilia hivi.
Mwanga.
Nikachukua. Nikamwambia nikishike kwa mkono toka kime kama kile cha hao Waturuki hao.
Usiupandishe sana.
Nikachukua nikachomoa ile kava lake.
Ukachomoa kava la kisu.
Nikamwambia mpe.
Akakwambia mpe.
Nikampa. Nikamwambia sogea, nikamwambia mteme mate yangu. Nikatema. Akaniambia niteme mate mimi kwenye hicho kisu alichokishika.
Wapi? Kwenye kile kisu.
Nikatema, alafu akaambia choma kwenye alama, akachoma.
Kwenye kale kalama kekundu.
Alipochoma tukasikia tu sauti mara moja.
Anapiga kelele.
Akaambiwa tayari. Nenda nyumbani na kwenye msiba usilie, usitoe chozi hata moja.
Naomba waambie watoto, mwambie aache kelele. We, acha kelele.
Akaambiwa asilie.
Akamwambia sasa amekufa mama yako, ila kwenye msiba usilie.
Ila nenda nyumbani usilie. Na kwenye msiba uvae nguo nyeusi.
Avae nyeusi ya maombolezo, lakini asitoe chozi lolote.
Chozi. Na michango wachangie kama kawaida.
Sawa.
Hamna. Hamna tujui. Akaja mwingine, ye mwingine alikuwa anataka biashara yake iende, wateja wawe wengi pale.
Sawa.
Yeye akapewa lingine.
Sanamu. Akaambiwa kaliweke mlangoni. Haya kama mamtu haya. Akaambiwa liweke.
Haya masanamu yanaonekana kwenye maduka.
Yanavalishwa.
Sawa.
Akaambiwa nenda kaliweke mlangoni. Ndio masharti yake. Kwenye duka lako asiingie mchungaji.
Mchungaji wa kweli sasa. Mwenye nguvu ya Mungu asiingie.
Akikanyaga tu pale mlangoni, ile sanamu inadondoka.
Inaanguka.
Na ikidondoka utakuwa chizi, utachanganyikiwa hapo hapo.
Sasa atajuaje kama ile duka anakuja mchungaji?
Si anaona, yani kila anayempa anakuwa, yani kila anayempa Yani kila anayempa kuna kifaa tunamwekea, sijui ndo kifaa gani.
Anampa macho ya kuona. Mnamwekea kama kadarubini.
Kwenye anageuka mgongoni. Anageuka mgongoni. Yaani nachukua mkono wangu huu, nampiga tu kidogo, nampiga kidogo. Kinaanza kusoma. Kikianza kusoma kwenye akili ya yule nani shetani, anajua wamefika watu mia ngapi sasa hivi wanautu tunanili.
Ambao wamepigwa chapa. Yesu ndio chipu sasa ya kuzima ambao ni chapa 666.
Chai, yaani hiyo siku sikuiona. Wakaisha sasa.
Unampiga mgongoni kwa mkono huu. Ukishampiga hivi
Anashtuka, yani kama apigwa umeme hivi shoti.
kama amepigwa shoti ya umeme. Kwa hiyo anakuwa amepigwa chapa sasa ya kuzimu.
Sijui sasa maana ukipiga hivi unahisi nawe maumivu kwenye mkono.
Makali. Alafu baadaye anajua kabisa wamefika watu wangapi duniani wenye alama hiyo. Sawa. Hiyo ni alama ya mnyama ambayo ni 666. Kwa wanakuwa wamepigwa kodi namba.
Nilipompiga sasa, si ndio yule nilikuwa sijampiga mwingine, nilipompiga tu hivi yale maumivu yakanifanya mpaka nizimie, sijui ndo nizimie, sijui nilale.
Ulizimia.
Nilipolala hivi wakastop kwanza. Mimi ndio na wakabidhi.
Kuendelea
Wakaambiwa watakuja Jumamosi saa 9.
ijayo.
Ondoka.
Sawa.
Nilipokuja kuamka nikajikuta niko kitandani. Sijui eti sijui ndo madaktari ajabu ajabu tu wamevaa tu nini tu.
Wanakutibu. Wa kule kule.
Ananiwekea hadi yale manini haya. Manini? Hawa wanapima moyo nini.
Wanapima pressure.
Na yeye amekaa hapo, yaani mimi nimelala hivi. Alafu mimi kichwa changu kipo kwenye mapaja yake hivi.
Yeye.
Mimi kichwa changu kipo kwenye mapaja, alafu mwingine yeye mwenyewe ndo anahangaika hapo. Ndio nikashtuka. Kaanza kusema hivi. Ulikufa ulizimia? Akaniuliza, nikamwambia mimi sijui. Akaniambia kilikishtua hicho. Na una kinakushtua hujawahi kukiona, kikiona live. Akasema hamna.
Hicho kitu ambacho unawapiga.
Nikamwambia sijui, ila nilipiga nikahisi yani maumivu makali mpaka kwenye moyo. Akasema haya. Akaniambia lala pumzika, akaniacha hapo, akaondoka. Na madaktari akamwambia hamna mtu kuingia huko. Haya, mpaka mimi mwenyewe nije. Kaondoka nikalala. Hapo sasa Jumanne nikarudi.
Jumatatu.
Kurudi nikamkuta yule mdada yeye siku hajaenda kazini. Nimekaa kwenye kochi
Siku ngapi? Siku mbili.
3.
Tatu huko kule.
Maana zilirudi Jumanne.
Sawa.
Nikamuulizeje? Ehe. Nilikuwepo. Akasemaje? Ulikuwepo wapi? Ulikuwa unaniona? Sema hamna. Nilienda wapi? Si ulienda unakoendaga?
Ndio akasema.
Sasa nikawa nashangaa, mbona huyu naye haeleweki?
Kumbe yeye anajua. Kumbe naye anajua sasa kila kitu.
Mbona naye haeleweki? Nilienda wapi? Si unakoenda. Kwa hiyo hata ushtuki kama aliondoka watoto walikuwa wanaliwa nani? Watoto hawana shida. Akasema haya, mimi naenda kutembea tembea. Nikamwambia twende na mimi. Wewe sitaki kulaumiwa mimi. Na nani? Sitaki, weka hapa. Ukitaka chochote, kama ukitaka sijui kula nini, ukitaka kula nini, wewe shika tumbo lako, sema nataka kula kitu fulani. Itakuja.
Yeye ndio anasema.
Sema nasema wewe. Kwani mimi nilikuwa malaika mpaka niseme hivyo? Akasema hamna, wewe sema tu. Akasema hamna. Akaniambia nataka nikujaribishie mimi. Akafumba macho akasemaje? Haya. Akawa naomba kama sisi tu. Tunaomba Mungu naomba mkate sijui nini, katokea kwenye meza. Nikasema mimi naenda kulala. Nikaenda kulala nikamwacha. Kaondoka. Ilipofika saa 1 nikaondoka kule. Sasa hiyo siku jua kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna nini? Sikumkuta yule shetani mwenyewe. Sikumkuta hiyo siku. Nilikaa muda wote ule pale mpaka saa 1 nikarudi tena. Sikumkuta jua kama ameenda wapi.
Hakuna mtu.
Kwenye kiti wapo wengine, wapo wote, ila yeye hakuwepo.
Kwa hiyo ukakaa kwenye kile kiti cha kwako.
Yaani ukifika ufikie sehemu nyingine, yaani nashangaa umekaa pale Na umevaa nguo walizovaa wao na kulingana na hiyo siku.
Kwenye kiti chako. Kwenye kiti chako cha ulichokuwa umepewa.
Nikasema na ukaenda wapi? Nikakaa tu hapo, nikakaa ikafika saa 1 nikarudishwa. Nifika nyumbani. Sasa nikawa naona hata kazi kumuuliza. Sasa namuuliza ananiambia si ulienda unakoendaga.
Kumbe anajua.
Sema hata anajua, nikakaa tu kimya. Nikasema mimi nimechoka kwenda kule. Leo na ikifika saa 1 najifanya nimelala. Nikuta nimelala. Nikakaa pale ikafika saa 1 nikalala. Alhamisi sasa ikafika saa 1 nikalala. Nashangaa nipo kwenye kiti nimekaa, sina usingizi.
Kule kule.
Ilifika nikamkuta.
Akakukuta.
Nikamkuta.
Amekaa.
Sasa nilikuwa namuita, wewe mtu wa maajabu, ulikuwa umeenda wapi? Nikasema, kulikuwa kuna kazi nilikuwa naenda kufanya. Kazi gani? Kwa kuna mtu nimeenda kufuatilia. Wewe mtu wa maajabu na una wasimamizi wengi hivi mpaka uende mwenyewe. Ilikuwa kazi ya lazima. Nikasema, haya. Nilikuwa namuita mtu wa maajabu na yeye anasema, sawa, kwa vile umeniita mtu wa maajabu. Sawa.
Ehe.
Sasa tunakaa hapo sasa tunakaa, ilifika Jumamosi, Ijumaa. Ikafika saa 6 akaanza kusali. Mimi nikasema amina. Akaanza kusali naangalia, akawa anasema njoo. Sema siji. Njoo, alishuka saa hiyo siku alishuka. Akawa naye kama sisi tu hivi. Wanaabudu sasa hivyo hivyo. Hivyo hivyo wanapiga magoti, wanainama, wanaenda hivi hivi. Naangalia. Nikasema subiri, sio wanainamaga wanioni. Sasa subiri, wakainama wote, kulikuwa kuna kikombe, nikasema labda nirushe, labda siwaoni. Kainama, wakainama hivi, nikasubiri wakaenda wote hivi, nikarusha. Kaliporusha, nikaangalia hivyo geuka kama kaganda hapo hapo kalipo nilipo karusha, kaganda hapo hapo juu. Akasema, akaniuliza unataka kufanya mchezo gani? Unataka kuharibu ibada? Nikamwambia amna, kimecheza tu mkononi. Akaniambiaje usirudie. Kikarudi kama kilipokuwepo. Nikasema huyu mtu ana macho mpaka mgongoni au sasa nikakaa nikawa naangalia. Akaniambia njoo nikufundishe. Nikasema hamna. Njoo nikufundishe hamna.
Akufundishe kusali Kiislamu.
Kaambia mimi siwezi kutamka. Yaani ukikaa tu siku 5 unaweza kutamka tena nizidi hadi hivi. Nikamwambia hamna, siwezi.
Ndio anasema. Kwa sababu ashakulisha kitabu.
Nikamwambia mimi nikamwambia mimi siwezi.
Qur'ani iko tumboni.
Hapo anasoma sasa, yaani hakionekani hicho kitabu anachokisoma. Ila yeye yani kama anakisoma hivi. Yaani kama yeye anakisoma hapo nasikia tumbo inaunguruma.
La kwako.
Kama tunyoka tunakimbia tumboni. Sasa ukiwa unachungulia pale uone anachokisoma. Alafu yeye yuko busy. Alafu hadi kufunua. Anasoma. Alipomaliza. Sijui nilikuja wazo gani tu nikasema, Mungu wangu. Niliposema Mungu wangu, wote walikuwa wamefanya hivi. Kama yani kama sijui wakarushwa na nini. Walikuwa wameinama hivi na Yesu alikuwa ameinama hivi. Kashtuka yuko mlangoni, kula kajipuliza mlangoni.
Yeye mwenyewe.
Sasa alikuwa anakisoma kile kitabu. Yaani sijui nikashtukia tu nikasemaje. Nikasema, Mungu wangu, hao watu mbona wanafanya hivi? Mungu wangu wote. Watu wanaangamia wote.
Kukosa maarifa.
Watu wako wanaangamia kukosa maarifa.
Sawa.
Shtukia amedondokea mlangoni. Hebu dondoka akasirika akabadilika katika umbile lake.
La joka. Na wale wengine wote kule wakarushwa wakapigwa.
Wamerushwa ukutani. Nimekutana akajipigiza.
Jina tu la Mungu.
Akaanza kuniambia, je, umetamka nini? Nikasema hamna, mimi sijatamka. Umetamka nini? Hamna. Umetamka nini? Hamna. Amekasirika. Umetamka nini? Nikamwambia nirudie. Akasema hamna. Sirudie. Ile umetamka nini? Hamna. Ibada ya hapo haijaishi. Acha kufanya, anachukua mke wake, anachukua kama libandi kifanya, anafunga mdomo. Wakaendelea na ibada.
Akakufunga. Wewe wakakufunga mdomo ili usitaje jina la Mungu wako.
Wakaendelea kusali, wakamaliza kusali pale. Akarudi sasa kwenye kiti. Bado na hasira hapo, nimeharibu ibada. Si niliharibu, akaanza huko alikuwa amekaribia kumaliza. Kwa nini ulitaja ile jina? Jina gani? Ulitaja jina gani? Nikamwambia, si nilitaja jina la Mungu. Ulipotaja jina alikuwa amenishika hivi. Amenishika mkono. Si nilitaja jina la Mungu. Yaani kama kitu fulani kapita kwenye mkono wake akautoa fast. Akaanza kunigombeza. Mimi nilishakwambia usitaje jina la Mungu kija huko.
Ila yeye Mungu anamtaja. Anataja neno Mungu.
Yeye anataja.
Usitaje jina la Mungu ukija huko. Ila wewe hutaki kutaja neno Mungu.
Yeye anataja, ila mimi nikitaja, yani kama shida.
Ndio shida.
Sasa nimemwambia mbona wewe unataja?
Ndio kama vile hao manabii wa kuzimu.
Sasa mimi
Yeye kulitaja jina la Yesu sio shida, lakini halina kazi kwake kwa sababu yeye hajaliamini na hajaokolewa, hajafunguliwa, yule ni ana mkataba ya kuzimu. Lakini wewe ulialiamini, ukilitaja ni moto, kwa sababu tayari wewe umemwamini. Aha.
Sasa mimi nikitaja haina shida, ila usitaje.
Yeye ndo anasema
Sasa hiyo siku ilikuwa Ijumaa, akafika jioni, akasema leo hurudi huko mpaka wiki nzima. Sema tena sema tena haya.
Kwamba urudi
Wakawa wanaimba sasa hizo nyimbo zao za Kiislamu, wanaimba wanaimba wanaimba.
za Kiislamu kama kaswida.
Wanaimba hadi vichwa napeleka hivi. Nikamwambia je, na mimi nina hamu ya kuimba wimbo. Ananiambia wimbo? Unataka kuimba wimbo gani? Ananiambia mimi nina hamu tu ya kuimba. Au umeshatukariri tunavyoimba? Nimesema nishawakariri niimbe, nikaimba. Nikaanza kuimba wimbo kwenye kitabu, sisi tuna vitabu vya Kristo vile vya Kisabato. Nikaanza kuimba ule wimbo wa nanili, wimbo gani huo?
Kwenye tenzi zile za roho.
Tupe moto wa uhai. Nikaanza kuimba, nilipoanza kuimba mle, wakaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine. Sasa akitaka kunishika anashindwa. Na mimi nimefumba macho sababu mimi na mimi sio niimba kama kamaiki.
Akitaka kukamata.
Na mimi niko busy tu naimba. Sasa niambia niimbe. Niko busy naimba, amedondoka kabisa anapiga kelele. Alafu wale watu sasa wamevaa kanzu, kwa sijawahi kuwaona. Zile kanzu zinavulika, wanakuwa na wenyewe yani sijui viumbe gani vya ajabu yani.
Kama nini?
Yaani viumbe vya ajabu ajabu tu. Vina macho sawa, ila viumbe havina mikono, ni viumbe vya ajabu ajabu tu.
Vina midomo, meno makubwa, tungine tubaya, ingine nje,
Vina midomo, vina meno, ila tubaya tubaya yani tujino tumetokezea nje. Yani kama likatuni fulani hivi.
kama katuni katuni fulani, jicho moja, vingine.
Mimi niko busy naimba. Sikuwa tumekaa naye pale mpaka akaondoka nilipokaa, akashuka chini. Katoa hadi ule mkia, akashindwa kunigusa. Sasa mimi niko busy naimba. Nini? Nilivyomaliza kuimba, nikamwambia niongeze mwingine, niongeze mwingine, kufumbua macho. Kila mtu nilivyokiona. Sasa
Amebadilika, amevaa mapembe,
amebadilika. Alafu kama anaumia hivi.
ana mapembe na mkia.
Na ile nani? Sasa ule mkia akanishika akanivilingishia kwa hasira sana.
Ule mkia.
Akasema, yaani wewe umesema umetukariri tunavyoimba, ndio unatuimbia nini?
Kwa hiyo alijua wewe utaimba nyimbo zao wanavyoimba wao, kumbe wewe unaimba wa Kristo.
Atajua nitaimba wanavyoimba ndio akanipiga. Akasema, yaani wewe unatuimbia wimbo sijui ni nini. Umeona watu wangu ndio wafanyaje sasa hivi? Yaani hapa washaungua watu wake sasa hivi. Akasema subiri nikuonyeshe. Ona naona kiburi akanivuta. Akasema, asa sunya kwanza tulikubaliana. Tulikuwa tumekubaliana niimbe nyimbo tatu. Akasema nimeimba wimbo mmoja. Mimi naimba nilikuwa nishazoea kumtania tania, akasema hivi mimi niko kwenye kweli wewe unafanya masiara. Nikasirika sasa hapo. Nikasema unanisumbua. Sasa mimi nimenogewa kuimba. Nikawa naimba sasa, kuna wimbo wa nanili. Kuna wimbo ule wimbo namba ngapi? Ule mnaopenda kuimba kanisani.
Wa
Cha kutuma. Yaani nilikuwa siujui vizuri. Nikaanza tu kuimba. Hivyo hivyo nikaanza kuimba.
kutumaini sina ila damu yake.
Alikuwa amenibilingishia. Alikuwa anataka kunirusha mlangoni kule. Baada ya kunirusha mimi akaruka yeye mwenyewe kule akadondoka. Yaani na zile nguvu zake zote anaweza kupiga watu nini, anashindwa kunigusa hiyo siku. Mimi niko busy naimba, nimefumba macho, nilipofumbua tena hivi tena kufumbua. Yaani wale wengine wanawaka moto. Wanawaka moto, wanawaka moto. Ila ndio baki, yaani yeye, yaani mke wake anaona kama unaisha hivi.
Amen.
Analia kwa sauti, anasema unaniua, unaniua. Nasema, mbona mimi jamani mimi siko hivyo. Mimi tumekubaliana, mimi nimalizie wimbo wangu wa mwisho, wa mwisho. Akasema acha. Hamna. Kuna wimbo kwenye kitabu ule. Wimbo gani huu? Wimbo gani huu? Ule wa mbinguni pake. Sasa nikitaja tu jina la Yesu, yaani kama ule mkia unaisha unapungua, mrefu. Yaani kama anaungua za moto.
Sawa.
Anaungua, anaungua. Nilipomaliza tu kuimba hivi. Nikasema ndio maliza sasa. Acheni utani. Mimi nikajua wanafanya maigizo. Nikamwambia acheni maigizo yenu, mimi nishamaliza kuanza kuimba. Kumbe wenyewe wanaumia, wale wengine wameungua. Akaanza kusema, yaani ana hasira sasa anafoka. Wengine wale wa nani wa kuwepo.
Kina Muhamedi na nani Sultani hakuwepo.
Sawa.
Ndio wakaingia hapo ingia. Kuna mwingine ana nguvu akitoka huyo shetani. Kuna huyo nani?
Sharifu.
Sharifu ana nguvu. Huyu.
Mwingine
Ndo ana nguvu ya kumfuata. Yaani akitoka huyo shetani, yeye ndo anafuata yeye.
anafuata yeye.
Alipoingia akamwambia, naomba unitolee cha kiumbe cha kibinadamu. Umeshaanza kunichanganya huyu.
Yaani wewe akutolee kule kutoka kule.
Anitoe kule juu sasa, nilikuwa naingia juu. Yaani nikiimba ile sauti mpaka sikuwa nimefunga mle. Yaani nikiimba inaenea pote mle.
Kila kona.
Naambia nitolee, maana anaimbia nyimbo za ajabu. Nitoe. Akanitoa nje. Aliponitoa, nilikuwa tunasikia tu sauti. Kwa tunasikia sauti. Analia huyu. Sasa nasema, nikamwambia mbona rafiki yangu tena analia nini? Shida. Akaanza kuniambiaje? Sasa yeye mwenyewe yani huyo waga simuelewi. Sijui ni jini, sijui binadamu.
Ndio yeye anasema.
Mimi ndo najiuliza.
Unamwambia Nurudini.
Najiuliza na namuuliza, wewe mbona sikuelewi? Wewe ni jini, binadamu?
Huyu Nurudini.
Mbona hata kwenye ujini sikuelewi. Sijawahi kuona mabadiliko, kwani upogo hivyo hivyo binadamu, sema unatoweka, yani sijawahi kuona umebadilika.
Okay, labda mtazamaji aweze niweze kuweka vizuri. Huyu Nurudini alikuwa anajitokeza kwao, anajitambulisha kwamba yeye ni rafiki yao, lakini miongoni mwa malaika kama hivyo tulivyosikia. Lakini Nurudini ni kijana ambaye alifunga mikataba kama hivyo unavyoona watu wanafunga mikataba kuzimu, wanaenda kutafuta utajiri, tamaa za mali. Alikuja kujidhihirisha tulipokuwa tunaomba mpaka huyu binti akarudi. Alijidhihirisha akasema kwa mama yake na huyu binti, kwa sababu familia nzima walikuwa wamefungwa na agano hilo unaliona linamtesa huyu binti lilianzia kwa mama yake, kwa sababu alikuwa bado binti akiwa na mimba ya huyu binti, ndipo alipotokea wakamchukua mama yake na kumpeleka kuzimu. Kwa hiyo ushuhuda wote huu unaanzia historia huko, kwa hiyo utakuja kupata baadaye mwendelezo, muone chanzo cha mambo yote haya kilianzia wapi. Kwa hiyo huyu Nurudini alikuwa ni binadamu ambaye anasema kwa historia alikuja kusema mwaka kila siku tunawaambia kwamba mwanadamu yeyote ambaye hakuyaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, alikuja kusema, tulikuwa tunamwambia mama yako, sawa, alipanda, alitokea Lindi, yeah, Lindi.
Ndiye aliniambia naishi wapi? Mwenyewe aliniambia huko huko.
Anasema kwamba alikuwa ni kijana tena muuza maji, maisha yake magumu sana, lakini siku moja wakati katika harakati za kufanya biashara ya kuuza maji na nini, akaona karatasi na kalamu imeanguka chini. Baada ya kuona ililetwa kama na upepo, alafu akaichukua ile karatasi na kalamu, akasikia kama sauti inamwambia andika chochote unachokitaka utapewa. Sasa huyu kijana alikuwa anapenda sana kumiliki mahoteli makubwa, kwa hiyo akaandika pale, nataka hoteli kubwa. Baadaye akarudisha ile kalamu na ile karatasi ikapotea, na ile kalamu ndio miongoni mwa kalamu aliyokupa wewe, ile alikuja akakupa, afu baadaye ukawa unaandika inaisha. Ilipoisha akasema imekaa kwenye sikio lako hivi, unakumbuka? Na huwa ulikuwa unasikia linaunguruma linakusumbua sana, na baada ya kuomba si ilikuwa inafunguka.
Nafunguka ila sisi tunaunguruma tena.
Si baada ya sasa kurudisha kuzimu, baada ya kupotea, wakati tunakwambia fuata ile nguo, kwa baada ya kupotea ndio akawa anasikia tena maumivu. Kwa hiyo huyu Nurudini ndo akawa sasa amekumbe amejiunganisha wapi? Kuzimu moja kwa moja, na akapata utajiri, akawa tajiri mkubwa sana hapa Tanzania kwa miaka zaidi ya 40 mpaka sasa hivi yuko kuzimu na miaka 40, lakini walimfunga mkataba wa miaka 11 kwamba atawatumikia miaka 11 duniani, alafu baadaye ataenda kuzimu. Sasa walikuja wakamwomba kafara ya mama yake kwamba sasa tunamtaka mama yako atolewe kafara. Ndipo alipokataa kwamba mimi siwezi kutoa kafara mama yangu. Kwa hiyo wakasema tunakuchukua wewe. Tunakuchukua wewe. Kwa hiyo wakamchukua mzima mzima wakampeleka kule kuzimu, kama ulivyoona wale waliokuja kutafuta nguvu za huduma.
Mimi alinieleza.
Alikueleza yote haya jinsi alivyochukuliwa,
Jinsi alivyokuwa hadi jinsi hiyo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa, hiyo siku anapewa nguvu za kijini.
nguvu za kijini,
Alikuwa amevulishwa nguo zote.
amevalishwa akiwa uchi,
Amevulishwa. Na afu ile Lucifer likawa linaingia mdomoni.
Joka.
Lilipita mdomoni.
Kama joka dogo. Iko inaingia mdomoni.
Kaingia kwenye mdomo wake.
Inaingia mdomoni, inaingia mdomoni. Inatembea mwilini afu inakuja tena inatoka.
Sawa.
Kwa muda amefungwa. Anajielewa kabisa kama mimi binadamu, anajielewa kabisa amefungwa mnyororo. Huko toka ndo likawa linampa sasa ile nguvu, linatema nguvu fulani zinaingia mwilini mwake. Linatema. Yaani ila yeye kitu ni uwezo wa Mungu, alishashindwa kumbadilisha kwa sawa, yeye ni binadamu ila sawa na nguvu za kijini. Alishashindwa kumbadilisha kuwa yani kama majini. Yaani umbile lake la kibinadamu ameshindwa kulibadilisha. Lipo vile vile.
Sawa sawa.
Ila nguvu za kijini ndo kashampa. Alipompa hivyo akawa mwaminifu, mtii, akampenda. Ndo akawa akitoka yeye huko ndo akampa yeye
nafasi ya kwenye kiti cha umiliki, utawala wa kuzimu. Kwa hiyo ndo akasema kwamba alikuwa kasa kabla ya kwenda kule kuzimu, si alikuwa duniani anaishi.
Alikuwa duniani anaishi kama kawaida, alikataa kumtoa mama yake mzazi. Alisema mimi siwezi kumtoa mama yangu aliyenitoa tumboni. Kama nataka mchukueni mimi mwenyewe nilioandika ile karatasi. Sema haya, akamchukua. Leo mchukua kwanza, alikuwa anampa mateso ili amtoe mama yake. Walimpaga mateso mpaka kwa wiki 3.
Wiki 3.
Na yeye akakataa. Anapigwa mjedi uchi. Alikataa mpaka ndo huyo mkuu wao akasema sasa nakubadilisha unakuwa kama sisi. Naye alikubali kwenye kinywa chake. Alipokubali ndo likambadilisha.
Akaenda kuzimu. Na alisema kwamba alipotea. Alipotea na hajawahi kuona kaburi lake baada ya kupotea, na ameacha watoto wawili na ameacha na mke na familia yake bado iko kule Lindi mpaka leo. Na alikuwa tajiri mkubwa sana, magesti manini, lakini mpaka sasa hivi amebakia na nyumba moja.
Mwenyewe alisema hakufa, ila alipotea. Hata wenyewe hawajuagi alipotea poteaje.
Mpaka leo
hawakufanyaga mazishi wala nini, alipotea tu hivyo hivyo.
Hata kaburi lake halijulikani.
Halijui, ila yeye anasemaga yeye mwenyewe akasema anaondoka anaenda kuwaona wenyewe hawamuoni. Hata aiteje mama mke wangu hawamuoni. Ila kuwazuru hana ile roho ya kuwazuru. Hata yule mkuu wake akituma kamletee mtu fulani kwenye ndugu kwa ukoo wake anashindwa. Hata wale majini wasiende wanaanguka anayemfuata, wale majini mengine akituma yeye anawazuia. Na mkuu ashaiachaga familia akasema kwa sababu ushanichukua mimi familia yangu iache. Ila ni binadamu kabisa wa kawaida, sema ashapewa nguvu.
Ila amebadilishwa nafsi yake.
Yaani kakiwa kanaingia mtu nakaona kaliko keupe. Kanaingia mwilini.
Kanatembea mwili mzima.
Kanaanzia miguuni, kanakuja kanaishia tumboni.
Kwenye nyayo.
Kuishia tumboni. Kisimama tu akisimama, akati. Akisimama anazimia.
Anaanguka.
Anakuja kuamka. Akaja kuamka sasa hapo akaondoka. Akaja mwingine.
Kwa hiyo na manabii wengine ambao hata wewe mwenyewe unawaonaga kwenye TV duniani uliwaona.
Yaani nikiwaona kwenye TV naweza kumkumbuka huyu nilimpa na huyu nilimpa.
Na miongoni mwa manabii. Nitakuja nitafuta hizo picha, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Zipo picha nyingi tu za manabii Tanzania. Nafikiri nimekuwa nikisema siri nyingine nyingi zilifichuliwa. Hata juzi wakati tunaomba pia pepo ilisema kwamba wapo kina Mwamposa wako nao kuzimu, manabii wengi sana ambao tumekuwa tukiwataja. Na mimi nilipewa kumtaja Mwamposa kwa sababu nilifunuliwa wazi siri zake zote na uchafu wote anaofanya, na nikafika hadi kwenye madhabahu yake. Mungu akaniambia nenda ukaone kile ninachokuonesha. Niliona vitu vingi sana anavyofanya na ana chumba kabisa cha uchawi, na yule yuko kuzimu moja kwa moja, na Mungu akaniambia anawaunganisha watu kuzimu na manabii wengine kama hao. Ndio maana mimi siwatajaji wengi wengine, kwa sababu niliambiwa kumtaja huyu, na nilipoacha niliugua wiki nzima, nilipoacha kutoa siri zake, Mungu akanipiga wiki nzima, akaniambia toa siri zake. Na hata juzi anafahamu mzee, sio alisema kwamba Mwamposa huwa anatoa siri zake na hubiri kwenye mitandao ya kijamii, ananichukia sana na aendelee kunichukia kwa sababu lengo ni kuokoa watu. Ndio maana hizi siri zinafichuliwa ili watu waweze kupona. Wasidhani kila mtumishi wanaokimbilia huko kutafuta miujiza, kutafuta uponyaji. Nimesema vitu vingi sana. Ukiingia Davista Mata Media, nenda Davista Mata Media, Steven Majaliwa, nenda katafuta kule kwenye channel ile ya Davista Mata Media, utakutana na shuhuda zote ambazo nimeelezea toka mwanzo Mungu alivyonipitisha mpaka kufikia hatua ya kufichua siri hizo na kuelezea miujiza anayoifanya, uponyaji ule wa kuzimu, ishara ya miujiza kama Biblia ilivyosema kwenye Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, imeelezea pia kwenye Mathayo 24 kwamba watakuwa manabii wa uongo, watafanya miujiza mikubwa ili kuwadanganya wengi, yamkini hata wateule, na lengo ni kupoteza maelfu ya watu duniani. Shida sio kupona ukimwi, sio kansa. Na nilisema magonjwa mengi yanatengenezwa kutoka kuzimu.
Alafu yanamwagwa duniani, alafu wanaaminishwa kwamba hao watumishi wao wanapewa nguvu ya kuondoa hayo magonjwa, ili uamini kwamba hawa nao ni watumishi wa Mungu. Sio kwamba watumishi wa Mungu hawapo, nguvu za Mungu zipo na zinaponya na zinawaponya watu na kuwatenga na kuzimu, lakini hawa nao wamekuja kwa tamaa zao, na Mungu alionyesha kabisa kwamba ni tamaa ya mali, tamaa ya pesa, watu wanatafuta utajiri wa haraka, ndio maana wanaenda kuzimu kutafuta hizo nguvu. Sasa cha msingi ni kupona. Kwanza uzijue siri hizi, jinsi ya kutenda kazi, na utamani kukaa na nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu ndio atakayekufichulia haya yote. Ukikaa na Roho Mtakatifu atakupa neema na macho ya rohoni ya kuwajua watu hawa, lakini kwa macho yako tu na nguvu zako na akili zako utaweza. Inahitaji ukae kwenye uwepo wa Mungu na uwe mtu wa maombi. Usikurupuke tu, uwe ni mtu wa maombi. Ndio maana unasikia anasema magonjwa mengi yanamwaga kutoka kuzimu. Sasa tuendelee. Ukienda pia Aresha TV ya Burundi, pia Promova TV, nimetoa shuhuda kadhaa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuendelee. Wakaja. Nitakuja nitafute tu picha zao manabii wengi, alafu anatuonesha huyu nilimuona, huyu nilimuona na huyu nilimuona kule kuzimu.
Akapata mwingine yeye wakana yeye alichoomba ni maji ya upako tu.
Sawa. Aliomba maji ya upako. Awe na maji ya upako. Sawa.
Ili hayo maji hata mtu akiwa atembee kiwete akimwagia.
Akimwagia tu ile maji kama ni kiwete.
Yaani anaweza yeye hata kwenye TV nishawahi kumuona
huyo mtu. Ni wa Tanzania. Huyo
Maana yeye kanisa lake ni kubwa. Waga anachukua maji anaanza kunyunyizia, akinyunyizia watu wote waga wanadondoka, ndio anaanza kusema mapepo wanaombea nini.
Yaani akiwa yale maji akiwamwagia tu watu.
Likimdondokea tu tone anadondoka.
Likimdondokea hata tone huyo mtu. Huyo mtu likimdondokea tu hata tone anadondoka.